Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa uhai. Najua uhai ulio nao ni kwa sababu ya neema ya Mungu peke yake, wala hukustahili kabisa, kwa sababu maadui wako pande zote wametuzunguka usiku na mchana, wakitaka maangamizi juu yetu, lakini Mungu wako amekulinda. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu wako amefanyaje? Amekulinda, si ndio? Wangapi wanasema ni Mungu amewalinda? Leo tunaendelea na somo letu la siku ya leo, na kichwa cha somo letu kinasema nguvu ya kuendelea mbele. Nguvu ya kuendelea mbele. Haleluya. Nafikiri Mungu atatufundisha kitu hapa. Nilikuwa naomba Mungu kwamba afanye nini, lakini akaruhusu kwamba tujifunze kitu kama hichi, nguvu ya kuendelea mbele. Na wakati ukijua kwamba kuna nguvu ya kuendelea mbele, lazima ujue kwamba kuna mahali kuna udhaifu. Kuna nguvu ya kuendelea mbele kwa sababu kuna mahali kuna udhaifu, ama kuna mahali unaweza ukakutana na udhaifu. Na nikisema udhaifu, inaweza ikawa anguko fulani, ama kurudi nyuma kwa kiasi fulani, ama kutokuwa na ile shauku ya Mungu ndani yako tena. Na sio kwa Mungu tu, inawezekana hata katika maisha kuna mahali unakata tamaa ya kuendelea mbele, pengine katika ndoa, pengine katika biashara, katika familia, mahali popote pale, pengine kuna udhaifu umeingia, unakosa nguvu ya kuendelea mbele. Na ndio maana Mungu majira haya ya jioni amekusudia wewe uwepo hapa ili uweze kupokea nguvu ya kuendelea mbele, tukijua kwamba tunapokuwa katika hii safari, kila mmoja aliyeko hapa ana safari ya kuelekea mbinguni na hajui kwamba ni siku gani anaweza akaondoka. Kuna walioondoka leo, kuna walioondoka muda huu, dakika hii, walioondoka jana, na kuna wengine wanaweza kuondoka baadaye. Lakini je, wewe katika hiyo safari una nguvu ya kuendelea mbele ili ukutwe mahali palipo sahihi? Watu wengi wamekosa nguvu ya kuendelea mbele katika mambo yote ama katika jambo fulani, na hiyo nguvu ya kuto kuendelea mbele alipoikosa, ndipo uharibifu fulani ulipoingia, ama ndipo mahali ambapo shetani amejipatia utukufu fulani. Na akijipatia huu utukufu, uwe na uhakika kwamba huwezi kuendelea mbele. Kama ni katika swala la ibada, hautaweza kuendelea mbele. Kama ni katika swala la maombi, hautaweza kuendelea mbele. Kama ni katika swala la kuabudu ama katika swala la kumtumikia Mungu kwa njia yoyote ile, aidha kwa kuimba, aidha kwa kuhubiri, aidha kwa kufanya kujitoa kwa kazi ya Mungu kanisani, ama kusaidia watu wengine walio na shida, ukikosa nguvu ya kuendelea mbele, huwezi kuendelea na kufanikiwa, kwa sababu yuko aliyesimama mbele yako anayeleta udhaifu. Na huyu anayeleta udhaifu, lengo lake ni wewe kutokutimiza kile ambacho Mungu alikusudia ndani yako ufanye, ama kile ambacho wewe unatamani kukifanya. Kila mtu ana tamaa ya kufanya jambo fulani kwa Mungu ama kwa maisha yake, lakini sasa wanaweza kufika mahali wakakosa nguvu, aidha kwa kukatishwa tamaa, aidha kwa kukosa uwezo, ukashindwa kuendelea mbele. Na ndio maana leo hii watu wengi katika wokovu hawapo ndani ya makanisa, hawapo ndani ya imani, hawapo ndani ya Mungu, kwa sababu kuna mahali wamekosa nguvu ya kuendelea. Waliposikia sauti za binadamu, waliposikia sauti za watu, waliposikia sauti za kukatisha tamaa, waliruhusu masikio yao kupokea yale ambayo ni mabaya, kisha wakakosa nguvu ya kuendelea